Rafiki, kuna kitu kimoja nimekisikia ndani mwangu ya kwamba niweze kushare na wewe siku ya leo. Unajua, wakati wote tunapoona watu waliofanikiwa katika maisha, tunaona watu ambao wameinuliwa, tunakuwa tunajiuliza wamefanyaje, tunakuwa tunajiuliza imekuwaje. Wakati mwingine tunafikiria kwamba Mungu ametusahau, Mungu anawapendelea wao kutuzidi sisi, wao tu ndo waliumbwa ili wawe wafurahi, wafanikiwe. Lakini acha nikwambie ya kwamba mtu yoyote ambaye utamwona amefanikiwa katika jambo fulani la maisha, ujue kwamba kuna uchungu, kuna maumivu fulani ambao ameyapitia, ambayo ameyakubali pia na ameyashinda na yamemfanya awe kama alivyo. Na ninajisikia ndani yangu kukuambia leo uchungu tatu au maumivu tatu ambayo ninaamini ya kwamba ukiyakubali, na naweza kusema kwamba ni lazima yakufikie ili uweze kufanikiwa katika kila hatua ile ya maisha. Ni lazima ukubali haya maumivu tatu ambayo nataka niseme na wewe siku ya leo. Uchungu wa kwanza au maumivu ya kwanza ambao ni lazima tuyakubali mimi na wewe ni kukubali kushindwa. Unajua, wakati mtu umeshindwa, unajionaga kwamba wakati mwingine unajifikiria kwamba hauna akili, unajiona kwamba we ni mdhaifu, unajiona kwamba haufai, yani unajiona kwamba yani basi we umeshindwa. Lakini acha nikwambia kwamba hakuna shule nzuri katika haya maisha kama vile kushindwa. Sababu kushindwa inakuwa kushindwa wakati umekubali kushindwa, lakini kama umepata somo katika kushindwa kwako, ninakuhakikishia kwamba utashindwa, lakini ile kushindwa itakusaidia ili uweze kufanya vizuri na uweze kufanikiwa. Yaani ukiona kila mtu ambaye amefika mahali fulani, kila mtu ambaye amefanikiwa kwa hali fulani ya maisha, ujue kwa kiwango ambacho amefanikiwa ni kwa hicho hicho kiwango alishindwa, lakini katika kushindwa kwake alijifunza, alipata somo. Niko nasema na mtu ambaye umeshindwa au unaogopa kuanza, unaogopa kufanya kitu sababu ya unaogopa kushindwa. Acha nikwambie, usiogope kushindwa, sababu katika kushindwa, wakati utafanya kitu umeshindwa, unafanya kingine ukashindwa, unafanya kingine ukashindwa. Yani ile kushindwa yote wakati utaijumlisha, na nikwambia kwamba itakuja kupatia matokeo mazuri sana huko mbele. Kwa hiyo usicheke mtu wakati ameshindwa, na wewe mwenyewe usijione kwamba hauko kitu, wewe sio kitu sababu umeshindwa. Lakini chukua ile kushindwa kwako, angalia hapa nilishindwa kwa sababu ya hiki na hiki, natafuta mbinu nyingine, natafuta njia nyingine. Hakika utaona mafanikio makubwa sana wakati tu utajifunza katika kushindwa kwako. Niseme tena vizuri ya kwamba kushindwa ni kushindwa wakati unakubali kushindwa, lakini kushindwa ni mafanikio wakati umepata somo katika kushindwa kwako. Uchungu wa pili au kitu cha pili ambacho ni lazima ukikubali katika maisha yako ni kuachwa na watu. Unajua, kuachwa na watu au kuacha watu wengine sio jambo rahisi kabisa. Kuna mtu ambaye umezoeana naye, umekuwa karibu naye, mmefanya mambo mengi pamoja, yani inawezekana ni mpenzi wako, lakini nikwambia haya maisha kuna muda au kuna wakati yani ambapo unaona kwamba matengano yanalazimishwa, yani ni lazima tu mtengane, huyu aende huku na huyu aende huku. Sababu nikwambie, watu wawili hawawezi kutembea njia moja kama hawakupatana. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia. Na kuachana na mtu au kutengana na mtu sio tu kwa ubaya, sio tu sababu kuna shida fulani ambayo mmekorogana, mmevurugana. No, hata kwa namna nzuri tu, mwingine ameenda huku na wewe umesafiri huko, kweli inauma. Lakini jua tu kwamba kuna kusudi la Mungu ya kwamba kila mtu abaki kwenye kona yake wakati fulani. Najua kweli inaumiza, mtu mmekuwa naye kwa miaka, mtu mmezoeana, mmefurahi pamoja, alafu jambo fulani linatokea na nilazimisha kuachana, kutengana. Kwa kweli inauma. Lakini acha nikwambie kwamba kila mtu ana kusudi katika maisha ya mtu kwa wakati fulani. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna matengano ambayo yamelazimishwa kati yako wewe na mtu fulani, ujue kwamba muda ya yule mtu kwako umepita na umwache aende zake, sababu kuna mwingine ambaye anakuja, kuna mwingine ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya hatua nyingine ambayo inakuja mbele yako. Kwa hiyo usiwe unajistress sana kung'ang'ania watu, au usiwe unajikaza sana kubaki katika maisha ya watu. Kubali pia kutoka katika maisha ya watu wengine ili wasogee karibu na wale ambao Mungu amewakusudia kwa wakati ule. Kila mtu ana season yake katika maisha ya mtu, na nikazie hapo vizuri ya kwamba haijalishi ni nani.
Kuwa tayari kuachana na mtu yoyote yule, sababu kuna yule ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya hatua nyingine. Alafu uchungu wa tatu ambao ni lazima ukubali unaitwa upweke. Lazima wakati mwingine ukubali kubaki peke yako. Na ngoja nikwambie, jifunze katika haya maisha, kama haujajua kufurahi ukiwa peke yako, kama hujajua kujifurahisha wewe mwenyewe, yani bila mtu yoyote kwamba kufanya uwe happy, wewe mwenyewe hujajua kujifanya kuwa happy, ujue kwamba bado hujafikia hatua fulani. Hauna hata mtu wa kuchat naye, ukawa na uwezo wa kukaa hata siku, hata wiki, hata mwezi, hata mwaka na miaka peke yako, yani wewe mwenyewe tu. Wewe mwenyewe unaenda restaurant peke yako, unaenda beach peke yako, unaenda kuangalia mbuga la wanyama peke yako. Hujajua kujifanyia sherehe yako mwenyewe. Yani siku ya birthday yako wewe mwenyewe unajiwekea hapo keki, unajiimbia, unajikatia, unajilisha wewe mwenyewe. Kama hujafikia hiyo hatua, yani we furaha yako inategemea tu watu, lazima fulani awepo, lazima niwe na mtu wa kuongea naye, niwe na mtu wa kuchat naye ndo niwe happy. Achana na hivyo vitu. Yani jifunze kujipa raha wewe mwenyewe. Sababu gani? Wakati hata unaweza kawa na mtu mkaishi muda mzuri, mkawa mnafurahi, itafika tu wakati ambao mtakwaruzana, mtaumizana. Sasa kama wewe mwenyewe hujajua kujipa furaha, kujifurahisha wewe mwenyewe, wakati ule mwenzako amekukwaza, nikwambie furaha utakuwa unaikosa wakati wote katika maisha yako. Kama tu furaha yako itategemea na watu wengine, hutakuwa mtu wa furaha. Jifunze kujifurahisha, jifunze kujipa raha wewe mwenyewe. Hata wakati umeachwa, marafiki wamekuacha, rafiki, yani uko peke yako chumbani kwako wiki nzima, simu imezima, hauna TV, hauna internet, lakini ukawa happy peke yako. Wewe ni mtu wa maana sana, wewe si mtu wa kawaida. Haya mambo matatu ninaamini ya kwamba yatakusaidia kusogea katika maisha na kufanikiwa kwa hatua kubwa, sababu ndio mapenzi ya Mungu. Anasema, nataka mpenzi, natamani ya kwamba ufanikiwe katika kila hali ya maisha yako kama ifanikiwavyo nafsi yako. Ndio mapenzi ya Mungu ufanikiwe, lakini kubali pia haya maumivu ambayo nimekuongelesha siku ya leo. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, ninakupenda sana. Ninakuomba tu uweze kunifollow kwenye page zangu, kwenye TikTok naitwa Bienve Ministries, kwenye Facebook naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, kwenye Instagram, na bila kukosa kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu naitwa Bienve Ministries Online.